Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia Bibi Zuchu bana, kumjibu mwanadada all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi siku ya jana bana kuvujisha caption ambayo imeonekana kwamba Diamond bana kumbe ana mpango wa kurudiana na mzazi mwenzie, hapa namzungumzia bibi Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea hapa, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwamba Diamond bwana mpaka hivi sasa bwana yuko huko South Africa, na kilichompeleka Diamond South Africa ilikuwa ni birthday party ya mtoto wake Tiffah, na kiukweli ilifana kweli kweli, na ni miongoni mwa party ambazo Diamond alitumia gharama nyingi sana, na tuliona sasa Diamond akiwa karibu na baby girl wake wa zamani, hapa namzungumzia bibi Zari the Boss Lady ambaye inaripotiwa kuelezwa kwamba baada ya Diamond bwana kufika nyumbani kwa Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady na mpenzi wake Shakibu waligombana kweli kweli, mpaka hivi sasa bwana hawana mazungumzo mazuri baina ya Zari pamoja na mpenzi wake, bwana mzungumzia mzee mzima Shakibu. Hii ni baada ya kuonekana kwamba Zari kama vile anataka kurudiana na mzee mzima Diamond, na kila Diamond anapoenda South Africa lazima afikie kwa bibi Zari. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Zari na mzee mzima Diamond? Ndio kitu ambacho kimekuwa kikijiuliza kwenye vichwa vya mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia mzee mzima Diamond, lakini pia walikuwa wakifuatilia maisha ya bibi Zari the Boss Lady. Dhahiri shahiri kwamba Zari the Boss Lady na mzee mzima Diamond kuna kitu hapa ambacho kinaendelea, kwa sababu hata Diamond alipofika kwa Zari the Boss Lady, mapokezi kiukweli ilionekana kwamba Zari alimpokea vizuri Diamond na kukumbatiana naye, mara kuanza kuchapana mabusu, mara kuanza kulishana vyakula, kitendo ambacho hakuna mwanaume ambaye anaweza akavumilia kuona mtu na mwanaume ambaye alishazaa naye kuanza kukumbatiana, kuanza kuchapana mabusu. Ndio maana mzee mzima Shakibu aliamua kuondoka nyumbani na kutokomea pasipojulikana, mpaka kufikia hatua kuanza kumrushia maneno Zari, kumwambia kwamba basi endelea na Diamond, kuona kwamba mimi inaonekana kwamba kama vile unanidharau kutokana na kila kitu ambacho nafanya hapo nyumbani, wewe ndo unakigharamia. Ukweli ni kwamba swala la kuweka kibenteni bwana ni jambo ambalo linaumiza kweli kweli. Ni maneno ambayo alikuwa akizungumza mzee mzima Shakibu juu hiki ambacho kimekuwa kikionekana kwa bibi Zari kuonesha kwamba anataka kurudiana na mzee mzima Diamond. Na hii sio mara ya kwanza bwana, kipindi fulani hivi ilikuwa ni mwaka jana Diamond alienda huko South Africa, walikutana pia na bidada Zari the Boss Lady. Haya ambayo yanaonekana hapa pia waliyafanya kipindi hicho. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zari na mzee mzima Diamond bwana, ukweli ni kwamba hawa watu bwana ni ngumu sana kuachana. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, ambacho amekivujisha bibie Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini lengo la mwanadada Mange Kimambi bwana kuvujisha haya ni kumuumiza tu mwanadada Zuchu, kwa sababu ikumbuke tu kipindi fulani mwanadada Mange Kimambi alishawahi kuzungumza kusema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao watahakikisha kugombanisha au kuvunja penzi la Diamond na mwanadada Zuchu, kwa kwamba yeye Mange Kimambi hataki kumuona Zuchu akiwa na mzee mzima Diamond, na ndio maana amekuwa akitafuta kila namna ili kuweza kuwatenganisha Diamond na Zuchu. Kwa hiyo hata hii taarifa ambayo ameivujisha kuonekana kwamba Diamond anataka kurudiana na bibi Zari the Boss Lady, mwanadada Mange Kimambi ameiongezea chumvi ili mwanadada Zuchu amind. Sasa baada ya kuandika haya na kumuonesha kwamba Zuchu kwamba kama vile anapoteza muda wake kwa Diamond, kuonekana kwamba Diamond muda wote na saa yote anaweza kurudiana na Zari the Boss Lady, Zuchu bana hakusita kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Na Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, upande wa Insta story ameacha caption ambayo imeonekana kwamba imemlenga moja kwa moja bibi Mange Kimambi na kusema kwamba hata mzungumze nini, hata msemeje, mimi na Diamond hatuwezi kuachana, na Diamond ndio sehemu ya maisha yangu, kwa maana kwamba kitu ambacho kitatutenganisha mimi na Diamond labda ni kifo na wala sio mwanamke yote, iwe nje au ndani ya nchi ya Tanzania. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Zuchu bwana all the way from Wasafi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Na ikumbuke kwamba mpaka hivi sasa bwana mwanadada Zuchu yupo huko Comoros, ameenda kufanya show, na hata ilijibu ambalo amemjibu bidada Mange Kimambi amelijibu wakati yupo huko Comoros na kusema kwamba yeye na Diamond siku zote ni wa maisha, kwa maana kwamba baada ya kuonesha hivyo akapost na ka video akimuonesha Mange Kimambi kwamba wamepigana video call na mzee mzima Diamond kusema kwamba Diamond yuko South Africa lakini hayupo kwa Zari, kwa maana kwamba Diamond yupo kwenye jumba lake lingine, kwa maana kwamba Diamond ana nyumba huko South Africa. Kwa hiyo hii video clip pamoja na hii caption ambayo ameiachia mwanadada Zuchu, dhahiri shahiri Inaonekana kwamba Zuchu na Diamond bwana ni ngumu kuachana, mpaka kufika mbali zaidi Zuchu kusema kwamba yeye hawezi kuachana na Diamond hata iweje. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hii, Mange Kimambi pia alimjibu mwanadada Zuchu kusema kwamba nitahakikisha kila nitakachokijua mimi mpaka wewe na Diamond mnaachana, na kama huo uchawi ambao umekuwa ukiutumia, nitakachokifanya sasa na mimi nitaanza kutumia nguvu za kishirikina ili kuweza kuachanisha kwa nguvu za kishirikina, kwa maana kwamba wewe unahisi kwamba huo uchawi wenu kutoka Zanzibar ni mkubwa zaidi wa kumfanya Diamond kuwa naye, basi mimi nitatumia uchawi ambao naofahamu mimi kukutenganisha wewe na Diamond, na hakika ya kwamba huu mwaka uishi lazima wewe na Diamond mtaachana. Ni kauli ambayo ameizungumza pia bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani, kwa hiki ambacho kinaonekana baina ya Diamond na Zuchu pamoja na bidada Zari the Boss, ilionekana kwamba Mange Kimambi anatumia nguvu kubwa sana kumtenganisha Zuchu na mzee mzima Diamond. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute kwa mtandao wa kijamii, baada ya vita baina ya Zuchu na bidada Mange Kimambi, baadhi ya mashabiki wa Zuchu wamemrushia kichambo bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kusema kwamba kuna nini ambacho kinamuuma kwenye penzi la Zuchu na mzee mzima Diamond, au amekuwa akimtaka Diamond na Diamond hawezi kuwa na kaukau kama Mange Kimambi, kwa maana kwamba Mange Kimambi wakati wake umekwisha hivi sasa bwana, amekauka kama kuni ya nyongeza. Ni kauli ambayo ameizungumza baadhi ya mashabiki kumtahadharisha Mange Kimambi akae mbali kwenye penzi la Zuchu na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba halimuhusu. Kuna nini ambacho kinamuuma baina ya Diamond na Zuchu? Kwa nini amekuwa kila siku akimzungumzia Zuchu licha kuwa mama yake na Zuchu alisha kumtahadharisha, lakini Mange Kimambi amekuwa akomi? Kuna nini ambacho anakifatafata kwa Diamond na Zuchu, au anamtaka Diamond? Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikiwashangaza baadhi ya mashabiki wa Zuchu, lakini pia kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono Mange Kimambi juu hiki wamemsupport Mange kusema kwamba hiki ambacho anakifanya ni kitu kizuri, kwa sababu ukweli ni kwamba Zuchu na Diamond hawaendani, lakini Zuchu amekuwa tu akimng'ang'ania Diamond, na ndio maana Diamond amekuwa akimpiga matukio kila siku, lakini Zuchu amekuwa akomi. Hii ni kutokana na umaskini alokuwa nao. Sasa wewe mpenzi Faded Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Unaungana na mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono bidada Mange Kimambi kutengeneza mazingira ya kuvunja penzi la Diamond na bidada Zuchu, au unaungana na wale mashabiki wa Zuchu kumzungumzia Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza juu ya penzi la Diamond na bibi Zuchu? Nadhani kwamba Mange Kimambi anamtaka mzee mzima Diamond, au kuna lake ambalo amekuwa nalo moyoni na ndio maana amekuwa kila siku akipiga vita mahusiano ya Diamond na bibi Zuchu. Hem, drop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea kumhusu Mange Kimambi na penzi la mzee mzima Diamond pamoja na bidada Zari the Boss. Nadhani kwamba kweli Diamond anaweza akaachana na bibi Zuchu akarudiana na Zari the Boss. Ukidrop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo, tutapatana na video. I hope mmeenjoy tufikia hapa, kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo lingine kale ambako tunatenda hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi mpenzi Fadbe Bio Media, maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.